Muziki wa Injili ni muziki unaleta amani, ni muziki unatuleta pamoja kama Watanzania, ni muziki ambao unaleta ile hamu ya kutaka kuendelea kuishi, unaleta matumaini. Na kwa hiyo tunavyoelekea kwenye uchaguzi mkuu, basi mategemeo yetu makubwa sana kwa wasanii wa muziki wa Injili ni kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi kuweza kutupa huo muziki wao ambao kama nilivyosema unatupa mwelekeo, unatupa matumaini, unatupa ile hamu ya kutaka kuishi, na kwa maana hiyo kazi iendelee.
Swali la uchokozi kidogo. Hivi ilishawahi kutokea wasanii wa gospel kufungiwa mziki?
Katika hali ya kawaida haiwezekani, kwa sababu kusema kweli muziki wa Injili ni muziki ambao hutegemei kukutana na mambo ambayo hukuyatarajia.
Ndio.
Uzuri wasanii wa muziki wa Injili pia wanakaa na kujipanga, na wanajipanga wakiwa na miongozo inayosimamia imani zao. Wakatoliki wana mipaka yao na imani nyingine pia wana mipaka yao kama ilivyo kwa dini zote. Kwa hiyo si rahisi sana kukutana na kitu ambacho hukukitarajia kwenye muziki wa Injili, kwa sababu kwanza miongozo ya imani zao, lakini pia ule muda wanaochukua katika kujipanga kutengeneza muziki wao.
Na ni ipi mipango ya serikali kusimama kidete na East Africa Gospel Music Awards?
Na hili tunalifanya kwa makundi yote. Kama mmeona juzi Mheshimiwa Rais ametoka kuja kwenye tuzo za ucheshi Tanzania Comedy Awards, na serikali imekuwepo ikisaidia makundi mbalimbali.
Ndio.
Tumekuwa na hizi tuzo za muziki, huu muziki wetu wa kawaida, tumekuwa na tuzo za filamu na hizi tuzo za muziki wa Injili kwa Tanzania na kwa Afrika Mashariki. Kama serikali sisi kazi yetu ni hiyo hiyo, kuendelea kusimama nao, moja kuhakikisha wanafanikiwa, kwa sababu wanapofanikiwa wale wanaojihusisha na muziki huu wanapata ajira, wanaweza kujikwamua kiuchumi na wanaweza kuchangia kikamilifu kwenye uchumi wa nchi hii. Nimesema pale ndani kwamba muziki wa Injili ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kujiweka karibu na Yesu Kristo, na kama sehemu ya maandalizi ya huko tuendako. Lakini na ile nilikuwa natania tu, watakaoamua kuichukua waichukue. Nikasema pesa na magari ni vitu vya kupita, lakini si mbaya vikipita hata kwetu. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa itakuwa ni kuhakikisha kwamba mazingira ni
Zitakuwa zinatoa changamoto mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wanamuziki kujijua kabisa kwamba ni wapi wanakwenda, wapi wanatoka. Anaanguka kimuziki, anakuwa kimuziki. Kwa hiyo hizi tuzo zinawasaidia kujua ukuaji wao hasa kimuziki. Pia nataka niwaambie Watanzania kwamba waimbaji wa muziki wa Injili wana changamoto, wanachangia sana katika pato la taifa, pia wanachangia sana kwa ajili ya kueneza umoja, amani, mshikamano, na hasa tunakoelekea katika uchaguzi mkuu. Waimbaji hawa wanahubiri sana umoja, wanahubiri sana upendo, wanahubiri sana amani, ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, watu wakapige kura kwa amani na upendo na utulivu. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba wasanii wa muziki wa Injili ni chachu kubwa sana. Na nataka niwaambie wameandaa nyimbo nyingi nzuri sana, wameandaa nyimbo nyingi nzuri, na nyimbo hizi zitaanza kutolewa hivi karibuni, na nyimbo hizi ni kwa ajili ya kuhamasisha amani. Tunafanya tamasha. Tamasha letu tunaotarajia kulifanya katika mwezi huu wa 4 na kuzunguka nchi nzima ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaombea amani na utulivu, tunaombea nchi yetu kuelekea uchaguzi mkuu.